Na baadaye tunapoenda kwenye maonyesho, mimi kuna mbegu zingine mpya nimejifunza. Kwa mfano kuna ile choroko nyekundu. Kuna mama mmoja wa kizungu alikuja, alivyoona tu tuna mbegu nyingi akasema, "Ha, nyie hivi vitu mmetoa dunia gani?" Nikamwambia sisi tumetoa Karatu. Akaniambia no! Yaani alichanganyikiwa yule wa Hatari Lodge. Kuna dada mmoja mrefu hivi akaniambia, hapana, huwezi kukuta hivi vitu Karatu. Hivi vitu vinapatikana kwenye Benki ya Dunia tu. Akaniambia unaweza ukanipatia, anasema kuna yana ananiambia kunde. Anambia kuna kunde fulani nyekundu. Sasa yuko na Ludovic. Wanaongea, wanarudi pale, anambia hizo kunde. Kumbe ni ile choroko nyekundu ambayo mimi ninayo wapi? Nikamwambia nitakuletea safari ijayo. Mkanipeleka kwenye yale maonyesho ya Tansfood. Nimefika pale, alivyoona yule dada anaona ile choroko nyekundu, alirukaruka mpaka akashangaa. Sasa akanifikirisha. Kwa hiyo mwisho wa saa wakaniunganisha kwenye soko. Sasa hivi nahudumia hoteli zao tatu. Kuna Shumata Camp, Hatari Lodge na Wonder Garden. Na bado mimi hivi, mimi Kiingereza sijui, lakini kile cha kuomba chakula na nini naweza nikazungumza. Sawa eh? Amenipigia profesa kutoka Ujerumani na hata watu wa mradi sijawaambia. Akasema anataka kufungua kiwanda kikubwa cha kuchakata vyakula vya asili na wameshanunua eneo pale Usa River. Sasa Sabasaba ya mwaka jana waliniambia Elibaraka, wao wakajua, wakiniangalia wakajua mimi ni mtu mkubwa. Sikicheka hata afya si sawa, kwa sababu ya kula vitu vyakula vya namna gani? Vya asili. Sasa nimefika hapa akaniambia njoo 88 Sabasaba ya Dar es Salaam, tunataka tufanye mazungumzo na wewe na utuunganishe na wakulima. Bakari siku hiyo nadhani alikuwa yuko kanda ya Ziwa. Nikawatuma kwa kina Pelagia, wakaenda kule Lambo, wakaenda wakachukua mpaka sample ya udongo, sababu sisi tunafundisha habari ya kilimo ekolojia, kilimo ambacho unaepuka matumizi ya kemikali na sumu. Wakasema ni hakika kweli nyie hamtumii sumu, hamfanyi hivi. Sasa wale wenzetu ni wajanja, uwezo wao ni mkubwa kuliko sisi. Yaani sisi unajua hatufikiri. Changamoto ya sisi wakulima, hatuipendi kazi yetu. Unajua sisi ndio tunayeilisha dunia. Yaani maana yake wakulima wakigoma dunia nzima, wote tunafanyaje? Sasa wewe unayehudumia dunia, Mama Samia akisimama pale kwa jeuri, unajua na anasimama na anazungumza vile, anaongoza nchi kwa sababu sisi tunamhudumia. Kwa nini? Mimi leo ninavyozungumza huu mchicha ni siri, haisemwagi, lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 anakula unga wa huu mchicha na anaupenda. Mama ameuchukua, Mama Salma siku ile tumeenda pale bungeni amechukua wa kutosha na akaniambia unao mwingine. Leo nimekuja nimesaga karibia debe nzima. Kwa hiyo kuna fursa zinatokea. Mahitaji ni makubwa ya vitu vya asili. Ukikutana na watu, yani kila mtu anatamani. Kwa hiyo mbegu za asili ni hitaji la taifa. Ukienda kwa Wakenya wakikuta siku moja tumefanya maonyesho pale Arusha, Wakenya yani wakiona hizo mbegu wanazikimbilia. Mimi kwa mfano kuna hoteli moja kule Dar es Salaam inaitwa I Am Organic. Kila mwezi napeleka ngano kilo 100 hizi kila mwezi. Alafu kila mwezi huu mchicha unaoona, huu mchicha mwekundu, kila baada ya miezi mitatu napeleka kilo 200. Kila baada ya miezi mitatu kilo 200. Kuna siku niliwajaribia mchicha mwingine wakaniambia hapana, tunataka huu mwekundu wa asili. Kwa hiyo mahitaji ya vitu vya asili. Mama mmoja akaniambia nikwambie kitu. Hivi vyakula ambavyo vinaliwa na watu maskini huku kwenu, si yale majani ya maboga, majani ya kunde, anakuambia kule kwetu vinaliwa na watu wakubwa sana. Yaani anasema ni vyakula vya watu waheshimiwa, ni tofauti. Anasema ukisema supermarket kule kwao ni eneo ambalo watu maskini wa kule ndio wanaenda kula. Yaani hivyo vindizi ndizi vilivyokaushwa, si machips chips yaliyokaushwa yamekaa miezi 7, miezi 8. Anasema hivi vyakula ni vya watu maskini, lakini vile fresh kutoka shambani vinaliwa na watu wapi? Kwa hiyo kama ni swala la biashara hivi vitu, biashara ni kubwa. Mimi kuna mzungu mmoja, kuna jamaa mmoja anaitwa Richard. Aliniambia, Elibaraka, tunahitaji tani 10,000 za mahindi ya yale mahindi yako meupe ya Compass. Akaniambia unayo? Nikamwambia sina. Sasa tusipounganisha nguvu, watu wa mradi wa DMDD, Manyara yote, Arusha yote, Mbeya, Mtwara, unajua hizo tani ni nyingi, hatuwezi. Dunia inahitaji vitu vizuri. Dunia imeshachoka, imekula vitu vya sumu kwa mara kwa mara. Leo ukienda kupimwa tu hospitali, kuna ndugu yangu mmoja, yeye ni mwenyekiti wa chama, alifariki. Alipofariki kilichotokea kupimwa damu akaonekana na sumu. Huyu anajua kijiji changu ni miongoni mwa kijiji kinachosifiwa kwa kusema watu wanapewa sumu. Sasa mimi nikawa nauliza, jamani, ni sumu kweli amepewa au ni hizo sumu tu ambazo tunakula kwenye vyakula? Maana mimi kuna kipindi hii carrot, unajua carrot na jinsi ilivyotangazwa. Unajua nilikuwa nachukua pampu ile na mwaga mahindi yangu gunia 20 hapa na puliza ile carrot juu pale ya maji tena. Sasa nilipojifunza kwamba mmea wowote ukipata unyevu unaufyonza, maana unyevu kwake ni chakula.
Ili uote unahitaji. Kwa hiyo unakuta ile sumu inafyonzwa na mmea ndani yake. Mimi natunza pale nikiangalia hamna mdudu hapa. Sasa hapa ndio tulikuwa na Mama Kikwete ni huyu hapa. Sawa? Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati. Yeye yuko Njombe. Kuna siku ile nakumbuka alisema, maana wewe uligusia kusema bwana udumavu uko mwingi Njombe. Anasema Njombe si tunazalisha chakula kingi. Yaani Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha nini? Lakini anasema kweli kuna udumavu. Huyu akagusa akasema sio huo tu, mpaka wa akili. Akasema akili sikubali. Sasa alipokuja wakati tunazungumza hapa nikamwambia mheshimiwa, wewe unafikiri mwili ukidumaa ubongo unabaki wapi? Ubongo nao unaendelea kufanyaje? Labda ni yale maparachichi tu ambayo mmeanza kuyazalisha yanawasaidia. Yaani ni kama alishtuka. Na amechukua mbegu za kutosha. Amenialika anasema wakati wanaendelea na kampeni kule, kwa sababu ile ni kamati ya kudumu. Awe mbunge asiwe mbunge ataendelea kuwa mjumbe kule. Akaniambia nitakualika, nitawaalika na wengine. Sasa mimi peke yangu Njombe nitaiweza jamani? Hebu tushikane mikono tuhakikishe kwamba tuwe na uwezo. Hata madam alikuwa ananipigia, Baraka naomba kilo 182 za mahindi, wakati mimi mwenyewe na oda za kutosha. Nikamwambia madam sina. Nimempigia Bakari, Bakari ananiambia wewe Baraka unaniambia nini? Mimi mwenyewe nimeelemewa hapa, juzi nitaka nikupigie nimesahau tu. Kwa hiyo hitaji ni kubwa, mahitaji yako mengi, na sisi tulioanza mwanzoni yani tunasumbuliwa. Sasa hivi akina Akio wala kinachelewa hawapigiwi, wanakuja moja kwa moja, bwana una kiasi hiki. Leo nimepokea oda ya kilo 600 za mahindi. Na yatoa wapi? Mimi mwenyewe hapa mahindi sina, ni Bakari hayo ambayo amezalisha anayo pale. Sawa eh? Kwa hiyo tukiungana, tukaunganisha jeshi letu kwa pamoja, masoko yapo. Wewe ukiona soko linakusumbua, lakini kuna changamoto pia ya wakulima. Tuhakikishe kwamba mbegu zetu au chakula chochote tunachomlisha mtu ni kisafi. Sawa eh? Tuna tabia moja. Mimi nagombana na wakulima wengi. Mtu anakuja na eti ile gunia tu ilivyopukuchuliwa, hajaondoa yale mahindi yenye sumu kuvu, yale yaliyoozaoza, amechanganya yote huku. Kanuni za ekolojia haziko iko. Yaani haziko hivyo kabisa. Kwenye ekolojia unapeleka kitu ni safi. Kama ni mahindi ni safi. Kuna ile tabia unasema si unavunja huku mbele na nyuma. Tulikuwa na mtaalamu wa TOSCI akasema hiyo sio sababu. Wewe ukishaona huu muhindi kama ulivyo hapa, hii yote ni nini? Anasema ni wale watu wa planter, wale wanaotumia zile mashine ili kupima ile size ya mbegu kuweza kushuka, ndio wanafanya vile. Ni kwa ajili ya wale wanaozalisha kwa kutumia planter. Lakini kimsingi nakwambia zile mbegu unaweza, kuna kitu aniita anasema na nini na nini ikanisaidia. Kwa hiyo watu wanahitaji kitu bora, wanahitaji kitu kisafi. Mwisho wa siku maisha yataendelea na sisi wenyewe afya zetu zitaboreka. Tunapotumia hivyo muda wa kuishi utaongezeka. Mimi muda wangu wa kuishi ulikuwa ni mfupi. Nimeshaanza kupiga vibration. Kwa hiyo kila hivyo vyakula utasaidia watoto, utasaidia jamii. Mwisho wa siku nadhani hata ule utegemezi. Kwa mfano kuna mbegu zikipotea, hivi unaenda kufanya nini?